Mpaka ulipoanza kusikia huduma, ulivyoanza kuugua mpaka umefika hapa, Bwana ametenda nini kwako?
Kipekee namshukuru Mungu.
Hiyo kiongee vizuri kwa sauti.
Kipekee namshukuru Mungu kupitia madhabahu ya Alfa na Omega. Nilikuwa naumwa tena kwa muda mrefu, na nilikuwa naumwa sana.
Kwa muda mrefu.
Hatimaye baadaye nilipata mtu aliyonielekeza kuja madhabahuni hapa. Nimekuja kwa mara ya kwanza, baadaye nikaambiwa rudi siku ya Ijumaa.
Ulikuja mara ya kwanza,
Nikaambiwa rudi siku ya Ijumaa.
nikakwambia urudi siku ya Ijumaa.
Ikawa sikurudi, nikawa nimeondoka. Baadaye hali yangu ikawa mbaya zaidi ya vile mwanzo.
Yaani ulikuja siku ya Jumatano nikakwambia rudi Ijumaa.
Ndio, ambayo ilikuwa mwezi wa kwanza.
Haukutii. Ukaondoka mazima.
Baadaye hali yangu ikawa mbaya zaidi. Nikawa nimehangaika hospitalini. Baadaye nikapata wazo, nikasema acha niende tena madhabahu pale kwa mtumishi Elisha, kwa sababu niliona kwenye ndoto, nikasema acha ifike mwisho pale.
Uliona kwenye ndoto?
Ndio.
Uliona nini kwenye ndoto?
Yaani kuna ndoto tu ilinijia kwamba rudi pale.
Rudi pale.
Ndio. Kwa ukanijia kwenye ndoto. Kwa baadaye nikaachana na kwingine nilipokuwa naenda, nikaja.
Ulikuwa unaenda wapi na wapi?
Nilienda kwa watumishi mbalimbali. Hapa Arusha, East Africa, sijui barabara gani kule.
Wapi? East Africa.
Na nakodisha tu bajaji zingine 25,000 kufika huko. Naenda napata huduma. Nikaja tena nikaenda huko mbingu duniani.
Usitaje maneno ya huduma. Endelea tu, usitaje tu huduma za watu.
Kwa hiyo nilizunguka kwa muda mrefu kwa kweli.
Na kila mahali ulienda.
Ndio nilikuwa naenda. Ila sasa tatizo kupona, ninapata nafuu, lakini usiku baadaye tatizo narudi pale pale.
Hauponi.
Kwa baadaye nikarudi tena Ngaramtoni, nikarudi hapa, nikaja Jumatano kaniambia nirudi Ijumaa.
Kabla hujaja hapo ulienda kwa watumishi mpaka kwa waganga.
Ni kweli. Kwa hiyo niliporudi hapa nikaja siku ya Ijumaa.
Waganga wakakwambiaje?
Mtumishi nashindwa kuongea kwa uhuru. Lakini mambo ni mengi kwa kweli. Sijui niongeje.
Ongea tu sasa, unasema ile ukweli wa ndani.
Niliambiwa mambo mengi kwamba tatizo ni 1 2 3, mnaambiwa tatizo lako ni zito, sijui mikosi. Hivyo mtumishi. Kwa baadaye nikarudi hapa, nikaja hapa madhabahuni nikahudumiwa.
Juzi ulisema mpaka uliambiwa utembea na mganga. Ikawaje sasa?
Hapana, niliona tu sasa kama huu ni utapeli, kwa sababu mimi ni mwana maombi, lakini sasa ilibidi tu niachane na maombi kwanza tena nihangaike na waganga.
Kwa hiyo uliacha maombi, uliona maombi isaidii, ukahamia upande wa pili kwa waganga.
Ndio. Ndio. Kwa hiyo baadaye nilipokuja hapa, nashukuru Mungu, nilimuona Mungu, nimepona ile roho ya mauti, kwa sababu masaa yote usiku mimi wakati mwingine nikizidiwa mimi mwenyewe nachukua kamba natamani kujiua, maana sasa naona haya maumivu hamna mali inaweza saidika.
Jiua. Uliona hakuna mahali unaweza ukasaidika.
Hapana.
Maumivu ulikuwa unasikia wapi na wapi?
Maumivu sana sana ni miguu, kichwa, baadaye ikawa ni mwili mzima, sio mgongo, hakuna sehemu hapa umi.
Hakuna sehemu.
Ndio. Kwa hiyo muda mwingi mimi saa 9 ni wa kuumwa. Yaani kwangu hamna usiku hamna mchana. Kwa hiyo wakati mwingine najitahidi kuchukua hata kanga nijinyonge, nashindwa.
Unachukua, uliwahi kuchukua kanga ukafungia wapi ujinyonge?
Niliwahi kuchukua kwa kweli. Kwenye shingo, kwenye kitanda, nikajua kwamba itawezekana, lakini nikashindwa.
Unafungia kanga kitandani, alafu na wakati unalala au unaning'inia?
Yaani wakati nimelala, kwa sababu nashindwa sasa kuamka, nashindwa hata kuwaita watoto hapo nje. Yaani sasa maumivu yamekuwa makali, kwa hiyo unaona bora kufa. Kwa hiyo ile roho ya mauti iliniandama sana. Baadaye nilipokuja,
Na hospitalini wakasema ugonjwa gani huu?
kikweli mpaka leo ukiniambia tatizo ni lipi sijui.
Haujui.
Kwa hiyo mpaka leo ukiniambia kwamba ulikuwa unaumwa nini sijui. Kwa sababu leo utaenda utaambiwa pressure, kesho kutwa ukirudi kupima pressure hamna.
Kesho ukienda tena,
Unaambiwa imepanda, lakini sasa daktari mwenyewe anakuambia pressure kupanda hivi sio ya kukuumiza wewe kiasi hichi.
lakini hali ni mbaya.
Hali ni mbaya.
Na ulikuwa unafanya biashara.
Ni kweli nilikuwa nafanya biashara. Nashughulika na shughuli zangu tu nyingi. Lakini baadaye nilishindwa.
Ulikuwa mfanya biashara, unafanya kazi zako vizuri tu, ulishastawi, ukapigwa mpaka chini, biashara ukafunga.
Ndio. Kabisa. Biashara nikafunga.
Na huku ulikokuwa unapita kwa watumishi, kwa waganga, ulikuwa unaacha hela
Kwa kweli nilikuwa nimeacha pesa nyingi sana. Ilifika sehemu
kama shilingi ngapi? Ukienda kwa mtumishi, mtumishi anakuambiaje?
wengine unampigia simu kwa sababu unajua Yani sijui nisemeje, lakini ni wengi. Mwingine unaunganishwa kwenye simu, mwingine unaenda live, mwingine anakuambia toa kondoo uweze kusaidika, mwingine unaenda kuambia maneno mengi, unakuwa bora hata ungebaki tena nyumbani.
Ni wengi.
Kwa hiyo
Unaona bora?
unaona bora ungebaki kwa sababu unaenda kuongezewa tena matatizo juu ya matatizo.
Kama yapi mwanangu?
Maana unakuta unaambiwa kwamba wewe tatizo lako hili ni kubwa mno. Sasa unaambiwa wewe unaona tatizo, nitolee basi.
Anakuambia ile tatizo, mimi nataka uongee kama ilivyokuwa kwa kweli.
Kwa hiyo
Ehe. Anakuambia tatizo ni kubwa.
ilifika sehemu tatizo ni kubwa, kwa hiyo sadaka inatakiwa iwe kubwa, unajitahidi basi unakuja na hiyo sadaka.
Kama shilingi ngapi akikwambia ni kubwa?
Kwa kweli kuna wa kwanza nilimpigia akaniambia 70,000, wa pili 300,000.
Wa kwanza huyo. Wa pili 300,000. Wa tatu
Na yaani ni wengi. Wengine wanakuambia toa kwanza kondoo dume mkubwa, lakini sijui mnyofoe nywele kwa acha
mnyofoe nywele wapi?
sehemu za shingo.
Unanyofoa nywele wewe. Alafu ndio upeleke.
Umpeleke madhabahuni.
Kwa hiyo ukachukua ukanyofoa.
Kwa kweli sasa hapo sijaweza mimi kunyofoa kwa sababu mengine nasikiliza tu naacha, ninapoweza kufanya nafanya.
Mwingine ukatoa shilingi ngapi?
Unaenda wa 70,000 wa 300,000, wengine naachana nao tu, nikiona ananikazia sana naachana naye. Ninapoweza naenda.
Akikukazia sana.
Kwa hiyo kweli nimezunguka parefu.
Umezunguka.
Kama ni sadaka ukiambiwa tu hii, yani kama umechanganyikiwa, yani sijui nisemeje.
Umechoka. Eh?
Kwa hiyo ukiambiwa tu toa sadaka unanyanyua unaenda, kesho shida iko pale pale. Ikafika sehemu nikaona nao watumishi nao ni waongo. Maana sasa kama wanaona tatizo hawalitoi, unaambiwa umelogwa basi hata nipewe dawa basi hamna. Acha tu babangu. Kwa hiyo nashukuru Mungu kweli kupitia madhabahu hii kilichonifanya nikafurahi, na mpaka leo hata niende mahali popote ninasema hata siku ambayo itafika mwisho wa maisha yangu, najua tu madhabahu iliyonifufua ni hii hapa.
Kwa Yesu basi makofi.
Amen.
Hayo makofi hayatoshi. Nisikie kelele za watu watatu wanaosema anayefuatia kutoa ushuhuda ni mimi.
Amen. Hallelujah.
Umekuwa kimya. Anayefuatia kushuhudia ni wewe.
Amen.
Anayefuatia kufufuliwa mambo yake ni wewe.
Amina.
Anayefuatia kutoa ushuhuda wa nyumba ni wewe. Ushuhuda wa afya ni wewe.
Amen.
Ushuhuda kwamba amepata mtoto ni wewe.
Hallelujah.
Ushuhuda kwamba ameshinda wanafiki ni wewe. Ushuhuda kwamba amekuwa bosi ni wewe.
Amen.
Anayefuatia kushangaza mtaa ni wewe.
Amen.
Watashangaa wakikuona kwenye duka lako, kwenye biashara yako, kwenye nyumba yako.
Amen. Amen.
Watashangaa na afya yako.
Amen.
Ushuhuda nilikuwa na utamani sana mama. Ile siku ya kwanza ulipokuja ukashuhudia kidogo ikawa muda hamna. Natamani sana shuhuda kama hizi jamani zinajenga. Kwa unasema hii madhabahu unaikumbuka.
Kikweli naikumbuka kwa sababu kwanza kilichonifanya moyo wangu kaguswa sana, nilikuja kati nimeshaishiwa.
Jamani alipokuja udada, sasa hivi amependeza. Kumbe ni mdogo hata maskini ya Mungu. Mwangalie mwenzako mwambie sura. Umekuwa mbabu. Mateso tu. Sura yako ni ndogo. Jamani alipokuja hakuwa hivi. Uliletwa na nani? Mama yako siku hiyo ndio huyo.
Ni mama alileta.
Mama naye alikuwa anakutembeza tu.
Ni kweli.
Eh?
Nilikuwa naenda naye tu, maana sasa siwezi kwenda peke yangu.
Huwezi kwenda peke yako. Kwa nini huwezi kwenda peke yako?
Ni mtu ambaye anasaidiwa. Kwa sababu ya ugonjwa ni mtu wa kusaidiwa. Saa nyingine naweza nikaanguka, maana naweza nikaanguka.
Hivi ulifika mahali unasaidiwa?
Kichwa ikinishika tu naanguka.
Kichwa ikikushika tu unapiga chini. Kwa hiyo mamako ilifika sasa anakusaidia wewe.
Ananisaidia kwa miezi 4.
Haufanyi chochote.
Hapana kwa kweli. Na siongei kwa sababu labda nampamba mtumishi. Nilikuja hapa kweli na
Kwanza nijui aliyekuelekeza hapa ni nani?
aliyenielekeza ni dada mmoja anaitwa Gladi. Maana yeye aliumwa muda mrefu. Kwa hiyo na mimi nikamtafuta nikamwambia nataka uniambie ulipoenda kuponea. Ni kwa mganga niende, kwa mtumishi niambie. Akaniambia ni kwa mtumishi lakini nitakuelekeza alipo Loskito.
Akakwambiaje? Lusikito akakuelekeza.
Akanielekeza, nikaja nikakuta huduma hapa. Siku ya kwanza kweli nikanyong'onyea kidogo, mtumishi aliniambia nenda urudi, na mimi naumwa sana. Lakini nilienda.
Siku ya kwanza nenda, lakini sijakwambia nipe hela.
Hapana.
Sijakuchaji chochote.
Hapana.
Nimekwambia rudi.
Rudi Ijumaa.
Urudi Ijumaa. Ukarudi Ijumaa.
Nikarudi Ijumaa.
Ehe.
Kwa mara ya pili sasa baada ya kuja kuzidiwa.
Ehe.
Kwa nilipokuja Kwa kweli nashukuru Mungu sababu ilikuwa ni matamshi tu. Maana sasa ilikuwa mimi tena siwezi dawa, nikimeza dawa naumwa zaidi.
Nimekutamkia tu. Si kweli ulipokuja nakumbuka ulikula vumbi hapa, hujajua hata. Nilikutamkia tu nguvu ya Mungu ikashuka.
Kabisa. Kabisa.
Iliposhuka ulipotoka
Nilipotoka nikawa ndo nimepona moja kwa moja.
umepona moja kwa moja.
Mauti ile roho ya mauti
Ile roho ya mauti ikaondoka.
na nilichukua udongo hapa na mimi kuna mtu, yani wakati mimi nakuja tena namwacha mtoto unakuta amevunjika ndani, yani naumwa mtoto naye anaumwa.
Unaumwa, watoto wanaumwa.
Kwa hiyo baadaye nikachukua nani hii moram hapa, nikaenda mtoto akaoga, kwa sababu baadaye hospitali aliniambia amevunjika mara mbili, kwa hiyo mtafute tena hospitali ya kwenda. Nikasema sasa mimi hela yenyewe tena sina. Mimi mwenyewe nasaidiwa, ni tena nimsaidie mtoto. Nikamuogesha tu kwa imani, kwa kweli nilikuwa namaanisha. Hata kwenye kuomba mahali hapa wakati tunaongozwa na mtumishi, mimi nilikuwa nakuomba na hivi nikiangalia hamna anayenijua, naomba kama chizi. Lakini baadaye chizi.
Unaomba kama? Sasa unaona sasa analeta ushuhuda wa kukufundisha tena. Mwambie mwenzako omba kama chizi. Guze mwenzako mwambie omba kama chizi. Tingisha kwenye bega mwambie omba kama chizi. Ehe mama.
Kwa hiyo baadaye nilienda nikaendelea na ile maombi, nikachukua mora. Mimi yani mengine hata mtumishi hakunielekeza kufanya, lakini nikawa nafanya mwenyewe kwa imani.
Wewe mwenyewe umepata imani?
Nachukua hiyo mora, nasambaza kwenye boma lote kabisa.
Sijakuelekeza, ni imani yako umeamini madhabahu, ukasema madhabahu unaamini mpaka ardhi yake.
Yaani nikawa nalia tu, madhabahu ya Alfa na Omega iniponye, mponye na mtoto wangu. Na kweli mtoto wangu hakwenda tena mahali popote na hapana.
Akwenda popote, akapona, wala hujampeleka hospitalini.
Akapona. Hapana.
Bwana nimerudi tena, Yesu nakushukuru, wengine sijui ila mimi.
Merudi tena Yesu nakushukuru, mengine sijui ila mimi Bwana nimejua umenitendea.
Okay, tuokoe muda. Mama, unaomba kama chizi.
Kweli mtumishi. Yaani siangalii kuna mtu ananiona. Mimi najua tu mzigo nilionao kwanza umeshanichosha. Kwa hiyo simwangalii mtu, yani nilikuwa ukiongoza na kweli wakati ule ambao mtumishi akiwa anaongoza maombi, kama kweli umekuja una shida umeshachoka, wewe maanisha zama, utaondoka na cha kwako.
Si kama kuna watu wamepokea hicho. Unajua shida ni kwamba kuna mtu unaweza ukawa siku nyingi wa hapo umezoea madhabahu. Huyu dada ametoka Orkesumet pale mjini ni Simanjiro.
Ni kweli kabisa.
Hata hivyo, hata huwa wakipiga simu wanapiga kwa hofu na kwa kutetemeka. Tena anaomba nimpokelee simu. Si huyo hapa. Hata ile mazoea hamna. Akituma message mara moja nisipojibu, kimya. Juzi akaniambia naogopa baba. Nikamwambia mwanangu, kwa sababu huna mazoea yote na mimi mabaya na unaheshimu mafuta unayobeba, usiogope kunitafuta. Si ndivyo nilivyokuambia?
Ni kweli.
Anaheshimu. Kwa sababu yamkini wewe umeshazoea mafuta unayobeba. Mtu atakuja mara ya kwanza, atapokea mahitaji, atakuja atashuhudia, utasema, "Why hamna kitu hapa?" Wewe utasema hamna kitu. Lakini hapa kuna goldi, kuna dhahabu, kuna almasi, kuna utajiri, kuna uponyaji. Kwani madhabahu imefufua wangapi? Mama,
Kwa kweli nashukuru Mungu kupitia madhabahu nilivyoenda, kwa sababu ya zile taarifa kwamba kwanza wakati naumwa mimi wengi wanakufa, marafiki zangu wenyewe walikuwa waliokufa kwa wakati mimi naumwa.
wakati
Yaani marafiki zangu nakuta wengine tulikuwa wote kanisani, kwa watu wanasema tunamsikilizia Juliana, tunamsikilizia Juliana. Wengine wanasema Kwa hiyo wanasema kwamba tunakaa tu saa yoyote tunasikia taarifa.
yani watu wameshakukatia tamaa.
Kwa hiyo siku ananiona kazi, maana nilivyotoka hapa ndani ya siku tatu siongei, sijui niseme kupamba. Nilienda nilikuwa siwezi chochote, lakini nilienda niliingia na mimi kioni kwangu na mimi
Siku umetoka hapa.
Kwa hiyo mpaka baadaye hata nikasema pengine watu hata wamenishtukia, labda ile watu wanaposhangaa he he, mpaka ile hali fulani ikarudi, lakini baadaye
Kwa hiyo imefika sehemu mtaani wanakusikilizia kwamba unaondoka kwa hali uliokuwa nayo.
kabisa kwa wale niliokuwa nayo.
Nakumbuka yule mama aliyekuja kutoka Simanjiro juzi alisema walimkuta Sheli, anajiuliza huyu ni jamani, alipokuja udada ukiangalia huku nywele ni mvi nyeupe, na alipokuja hakuwa ina hii hali, hata umwili hakuwa nao. Ulikuwepo? Ulikuwepo siku hiyo? Njoo, njoo. Jamani, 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 nataka mshuhudie Alfa na Omega. Iko nguvu iponyayo, iko nguvu inayorejesha. Aya, aya. Mama, ulikuwepo? Alikuwaje?
Walikuwa wametupita pale nyumbani, walikuja mapema yeye na mama yake.
Ehe.
Siku hiyo walifika kama saa 3 hivi.
Saa
Saa 5.
5.
Ndio.
Ehe.
Wakaja baadaye. Sasa baada ya wakati aliyuko pale ndio nikawa namshangaa, nasema huyu mama mbona amekuja muda mrefu sana?
Waliwahi kabisa.
Ndio.
Ehe.
Ndio baadaye sasa, yani alikuwa amechoka, amepauka, yani alikuwa amenyoa upara kabisa udanga. Kwa hiyo sasa yuko na mama yake pale, mama yake ndiye alikuwa anamsaidia. Kweli alikuwa na hali mbaya.
Alikuwa na hali mbaya.
Ndio, Ndio.
Kwa hiyo mlimuona? Sasa hivi ukimuona
sikujua hata kama ni yeye.
Haujamtambua?
Ndio. Kweli.
Jamani, waliomuona kweli kama ulimuona, ulikuwa ukiangalia kichwa ni mvi nyeupe.
Yaani mimi nimemkumbuka maana alikuwa na umemwambia alikuwa anauza sheli, kwa mwambia atarudi kuenda na kuona unarudi sheli ukiwa umevaa suruali yako.
Kumbe kuna watu wanakumbuka. Unakumbuka nilichokuambia? Nilikwambiaje?
Uniambia na kuona ukirudi kazini kwako nakuona na suruali.
Na kuona uko na suruali.
Na kuona uko na suruali za kazini.
Na kweli ikawa hivyo?
Ni kweli ikawa hivyo. Nimetoka hapa ilikuwa Jumamosi, nikapumzika tu kama siku 3, nikaingia shambani. Wiki inayofuata nikaingia kazini.
Yaani ulipotoka mwanangu hapa, yaani ni moja kwa moja nyumbani kwako, kesho unalima
kabisa.
Kesho unalima.
Yaani kesho yake nalima. Lakini nilikuwa siwezi kabisa, mimi hata uwani nasaidiwa.
Uwani unasaidiwa?
Na hata kanisani nilikuwa nikikaa mimi siwezi kukaa hivi, ni masaa yote ruti za uwani.
Hali mbaya.
Hali ni mbaya. Lakini ndio hivyo kwamba ukipimwa pressure sio kukuumiza kiasi hicho.
Ulipotoka hapa ni kazini, na ile niliyotamka na kuona ukivaa suruali ukipimia watu mafuta sheli, ikawa hivyo
Ni kweli nimeenda kazini kabisa, na ndo hapo watu walipopata mshtuko, he, ni wapi ulienda, ni wapi ulienda?
Ndio maana hii kitu ikiwa inakutesa tena hofu hofu. Sasa leo mwisho Nataka nikupe spirit fulani, wakikuona wakishtuka haitakupata.
kabisa.
Haitakupata, wanabaki tu wanashangaa Yesu utukuzwe.
Hata ambao walikuwa haamini Mungu akiniona anasema ka una roho ngumu, haufi, basi Mungu yupo.
Wanakuambiaje?
Haufi, basi Mungu yupo. Una roho ngumu.
Ananiwazia mema, Simba wa Yuda ananiwazia mema,
Simba wa Yuda
ananiwazia mema, Simba wa Yuda ananiwazia mema, Simba wa Yuda
ananiwazia mema, Simba wa Yuda ananiwazia mema, Simba wa Yuda.
No, kumbuka hapa katikati kuna watu walitoa ushuhuda. Nilitamka nikasema anayetesa familia adondoke. Kasikia mtu anatoa ushuhuda anasema mtu alilia mpaka asubuhi. Kuna watu kwenu ni Freemason, kuna watu kwenu ni wachawi, kuna watu kwenu wanakufuatilia. Nataka nitangaze leo Jumapili, wiki ijayo wadondoke, wafe, waropoke. Angalia mtu amekaa pe. Mama, umemaliza, unasema yote leo. Napenda kusikia ushuhuda huu.
Kweli nimemaliza.
Umemaliza. Kwa leo kazini unarudi?
Narudi.
Leo nakuondolea kila fadha.
Amina.
Jamani umependeza. Jamani amependeza. Hakuwa hivi eti. Unawaambiaje wenzako ambao hawaamini?
Jamani muamini tu. Mimi nilipokuja kwanza siku ya kwanza madhabahu, siku ile ya kwanza. Kwa sababu kwa bahati nzuri mimi nilikuwa ni muombaji. Nimevamiwa tu na ugonjwa. Nimeingia tu mahali pale. Sawa, kuna wadada walianza kuabudisha hapa. Mimi hapo hapo ndo nilianza kupata nguvu. Nilienda nikamwambia tu kuna madhabahu yenye nguvu.
Kwa hiyo kule unawaambia kuna watu kuna madhabahu yenye nguvu.
Yaani ukiingia tu mwenyewe unasikia, lakini sasa kwa mtu aliyozoea sijui, lakini kwa sisi ambao unakuja mgeni unajua tu hapa kuna nguvu.
Angalia mnafiki hata kupiga makofi. Hayo makofi sio ya kwako. Sulete makofi kwa Yesu wala sio kwangu. Sulete makofi kwa Yesu wala sio kwangu. Na kutamkia hayo makofi wa ishara ya kushinda kwako. Unawaambia watu kuna madhabahu.
Naambia kuna japokuwa siku ya kwanza ile nakuja nasema sasa nimetoka kule kote mjini kuzuri. Mbona ni mabati mabati tu, lakini nilipoingia ndani nikajua kweli kuna nguvu.
Mjini kuzuri. Mabati mabati tu.
Japokuwa saa ingine mtu akiwa anakuja anaweza akasema ni hapa ndo napelekwa, lakini mtu akishaingia anasema kweli kuna nguvu.
Bati tunatoa.
Amen.
Na bati tunatoa.
Amina.
Kwanza Jumapili tuna changizo. Kama tutapata hela tunyanyue tujenge msingi.
Amen.
Tunatoa bati. Hapo wanaingia watu ambao usingetarajia. Lakini wakiingia wanaondoka na kitu.
Amen.
Kumbe mazingira inamfanya mtu aseme kama Samuel madongo kuinama huko, lakini ameponea wapi? Kwa hiyo ulisema hivi naletwa hapa kweli?
Yaani kweli nilivyokuja. Kwa sababu sasa nimeshazurura huko. Nasema sasa kama kule kote nimeshaenda hapa kwenye mabati.
Umezurura.
Baadaye nilipoingia, baadaye ndo nampigia yule rafiki yangu, ananiambia kweli pale usipaone hivyo, lakini kuna nguvu. Nikamwambia kweli ipo. Kwa mwenye roho wa Mungu kiingia tu unajua.
Sasa unaonaje maana nakurudisha kwenye kazi yako mazima, utalea watoto wako, utasahau madhabahu?
Siwezi kusahau.
Wale wenzako eti wale wamama mbona hawajarudi hata alafu waliniahidi harambee hawajaleta?
Siwezi kweli kusahau.
Giledi yuko wapi?
Yupo na nimewasiliana naye, atakuja. Na wakati mwingine tunaweza tusije kwa sababu saa nyingine unaweza kutumia gharama ile kuja na kurudi, lakini bora unasema ngoja nijiungamanishe kwenye maombi.
Nani ametenda haya?
Ni Bwana Yesu.
Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Mimi sijakuchaji siku hiyo ulipokuja mwanangu.
Hapana, kweli niongee tu kweli.
Hata mia.
Yaani nilikuja sijawahi hata kutoa sadaka 1000, lakini nina 1000 mfukoni. Sasa sina namna, imebidi tu nitulie hapo kwenye kiti.
Nikakufuata kwenye kiti?
Hapana. Ila baadaye wakati unahubiri kuna jinsi uliniona. Baadaye kuna mzee naye alikuwa anaumwa, tukaambiwa tutoke mbele, sasa kusimama yenyewe siwezi. Kwa hiyo mimi niko kwenye kundi la tuseme tu kama wazee, tukiambiwa lete kiti na mimi nakaa hapo maana siwezi kusimama.
Ulikuwa kwenye kundi la wazee?
Ndio. Kwa wakati mwingine hata huko hospitalini ukienda ukukuta naumwa miguu, jamani ni wazee. Sasa saa nyingine unasema nami nimepata hapo ugonjwa wa wazee jamani. Huwezi kabisa kusimama.
Nyosha mikono huko. Sema Bwana Yesu, utukufu na heshima zikurudie. Baba yangu na Mungu wangu, asante kwa ajili ya Juliana. Leo amesimama hapa kusema umetenda. Sichukui hata tone ya sifa. Aliyetenda ni wewe Mungu. Sina budi nishuke mimi uongezeke. Juliana, kwa mafuta niliyopewa na Yesu, tatizo hili lisirudi tena. The mighty Jesus. Unapotoka hapa, naachilia nguvu ya jina la Yesu. Yeyote aliyezoea kukutandika na kuachilia roho ya songo na kukushtukia, tangu sasa nguvu za Mungu zipite ndani yako. Adui aliyetangaza kifo chako namtangazia hautakufa. Naachilia roho ya kiungu ndani yako na kutenga na roho ya mauti, na kutenga na kila mikosi, na kutenga na mikosi ya adui wa msalaba. Kila mauti waliopanga itasimama tena mbele yako na kuingiza kwenye shughuli zako, biashara zako. Kichwa hiki kisiume tena. Mlango ambao adui amezoea kupita hatapita tena. In Jesus name. Nenda kafanikiwe. Nenda kafanikiwe kwa viwango. Mikono hii kafanikiwe. Barikiwa kwa neema iliyo kubwa tena iliyotukuka. Ndivyo ambavyo nimesimama mbele yako, ndivyo ambavyo nguvu ya Mungu imesimama kukuprotect. Kuanzia leo hautaonekana wewe, wataiona nguvu yako. In Jesus name. Pokea pumzi ya uhai tangu leo, nenda kaishi mataifa. Imekuwa, imekuwa, imekuwa. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano na mara ya sita. Ya saba nimekuzindika kupitia damu ya Yesu. Umeshinda. Umeshinda.
Itakuwa tu ni mambo ya kawaida, lakini ile tatizo nimeng'oa. Nenda kafanikiwa. Amen. Njoo toa sadaka haraka chap chap.